Baada ya kumuumba Adamu, Mwenyezi Mungu aliona sio vyema aendelee kuishi mwenyewe, akaona ni afadhali amlete mwenza wake na Adamu. Huyu mwenza basi alipewa jina tofauti tofauti kuendana na kabila la watu. Kuna mmoja wanamuita Eva, kuna wengine wanamuita Eve, kuna wale wengine ambao wanamuita Hawa, ambao ndo sisi Waswahili. Hawa ni uwingi, lakini tukitizama umoja wa Hawa ni huyu. Kwa nini sasa mwanamke akapewa jina la uwingi wakati ni umoja? Wangemwita huyu, lakini wanamwitaga Hawa, ikiashiria kwamba wanawake si lazima kuwafuatilia, maana unaweza kuwafuatilia na huwezi kuwajua kamwe. Maana mwanamke hata mwenyewe hajijuagi, so tuache kuwafuatilia, maana tutajiumiza vichwa bure. Siku moja nilikuwa niko sehemu nikiwa natumia kinywaji, pakatokea mtu fulani ambaye alifahamika kwa jina la Edson. Bwana Edson alitoa simu mfukoni mwake na kumpigia simu mpenzi wake.
Hello.
Ile sehemu ambapo alikuwa ananywia kinywaji Bwana Edson. Tukiwa pembezoni kabisa, mpenzi wake alikuja na marafiki zake kama walikuwa sita hivi. Mara papo akamuuliza kwa kumkoromea, kwa kumfokea. Akamwambia, kwani na hawa ni wakina nani? Mwanamke akasema kwamba ni marafiki zangu. Akamuuliza swali la pili, kama ni marafiki zako, kwa nini nimekuita kisha unakuja na waleta na wewe? Utawanunulia kinywaji? Hapa nina pesa ya kununua soda moja tu ambayo ni ya kwako. Kwa nini unaniletea na marafiki zako wengine? Kwani hawa hawana wapenzi wao? Yaani Bwana Edson aliboa, aliongea mengi sana kwa muda kama na hule. Mwanamke alitaka kumjibia kidogo, alianza kumnyeshea mvua ya makofi. Alimchapa vibao kweli mbele ya marafiki zake. Marafiki zake waliamua kuondoka huku wakiwa na cheka kicheko kia aibu kabisa. Ule mwanamke wa Edson alilia, akaamua naye kuondoka kwa hasira. Nilimsogelea Bwana Edson na nikamwonyesha ni jinsi gani huyu mwanamke yeye amemkosea. Nilichomwambia ni kwamba huyu mwanamke akuja na marafiki zake kwa malengo la kukosea wewe heshima au la kukupondea pesa zako, bali alikuja kwa sababu anakupenda na mapenzi yake kwako alitaka awadhihirishie wale marafiki zake kwamba ana mtu ambaye anamjali. Kwa hiyo ulipompiga wewe ulionyesha ni jinsi gani yeye ni mongo kwa marafiki zake. Maana mpaka aje na waleta marafiki zake pale ni katika swala nzima la kutaka kuonesha wewe jinsi gani uko mtu muhimu sana na jinsi gani anakuwa na kujisifia akiwa pembeni ya marafiki zake. Lakini leo unamchapa makofi huku marafiki zake wakienda wanamcheka, yeye anaweza kuchukua hata maamuzi ya kujiua, maana anakupenda sana. Bwana Edson kwa kweli alinisikia na akaamua kumpigia mpenzi wake simu kwa muda kama na ule, walienda kuonana. Lakini mimi na wewe hatujui kitu kilichoendelea. Huyo ndio mwanamke bwana. Mwanamke ni mtu ambaye anapewa majina mengi kabisa, huku wamoja wakimuita eti ni Delila. Maana Delila alikuwa na sifa mbaya ya kwenda kumuua mume wake ambaye alikuwa ni Samson, mtu mwenye nguvu kabisa ulimwenguni na hakuna ambaye alishawahi kutokea duniani kote. Nikumbushe kitu kimoja mpenzi ambaye unanifuatilia kwa sasa, wapenzi ambao mko darasani, kitu ambacho nitawakumbusha ni kimoja.
Tukienda mahospitali, wanaokwenda kuangalia wagonjwa wengi ni wanawake. Wanaofanya kazi nyingi kwenye sherehe, kwenye misiba ni wanawake. Tukienda jela, walioko jela wengi, wanaofungwa wengi ni wanaume. Hakisha hapo utasikia watu wanasema kwamba wanawake ni madelila. Ndiyo, sifa za mwanamke kwanza ni kuongea sana. Tuwe tunawaelewa. Maana inaweza kufikia hata wakati mwanamke anapofika usiku, muda wa kulala, kabla ya kusinzia na ili asinzie vizuri, kwanza anakuwa na shida na nia ya kutaka kuzungumza na mume wake. Yaani anampa ripoti ya mchana mzima, gisi alivyokuwa anatoka sokoni, fulani na fulani walitukanana, gisi mbuzi aliiba sijui kitumbua akakimbia. Yaani atakupa historia zote za mchana. Kama wewe mwanamke, wewe mwanaume unafanya kazi nzito na yenye kuchokesha mwili kabisa, umeshakuja nyumbani kwako umekoga, inakuwa ni muda wa kutaka kupumzika. Sijui kama unaweza kuishi na mwanamke katika hali ya kutaka ya kutokuzungumza naye. Wanasema Waswahili kwamba maneno mazuri humtoa nyoka pangoni. Sikujua Waswahili hao walikuwa wanamaanisha nini kwa hiyo falsafa. Lakini kwambie mpenzi ya kwamba mwanamke ni mtu ambaye anapenda kuzungumza. Mwanaume ni mtu ambaye ni mchapakazi. Unapokuja nyumbani kwako usiku, je, utapumzika kwanza ili mzungumze asubuhi? Mwanamke wako hawezi kufurahi. Mpe nafasi ya kumsikiliza, ongea naye ili ajihisi kuwa salama. Huku wengine wanasema kwamba wanawake ni watu wenye roho mbaya sana. Vipi kumuhusu Firauni ambaye alikuwa akiwatesa wana wa Israeli? Farao, wengi wanamfahamu sana. Vipi kuhusu Farao? Alikuwa ni mwanamke? Alikuwa ni shangazi yako? Alikuwa ni mama yako mdogo? Alikuwa ni bibi yako? Yule alikuwa ni mwanaume. Vipi kuhusu Kaini alivyomuua ndugu yake wa damu kabisa ambaye ni Abeli? Alikuwa ni dada yako? Vipi kumuhusu huyu ambaye aliwahi kumuuza Yesu mwana wa Maria? Alikuwa ni mwanamke? Unamjua mwenyewe. Vipi kuhusu mabepari ambao wanauimbisha dunia kwa leo? Vipi, ni wanawake? Wengi wao ambao wanaongoza mataifa ni wanaume. Wengi wao ambao wanafanya mambo ya ujambazi ni wanaume. Leo unasema mwanamke ni kiumbe kibovu, kiumbe kidhaifu, wanawake ni watu wa roho mbaya. Ushawahi kutembelea mahospitali, wanaohudhuria wagonjwa wengi ni wanawake. Kwenye vilio, kwenye makanisa wao ndo wanatoa sadaka sana. Kwenye sherehe ni wao ndo wanashughulika sana. Kwa nini tuseme mwanamke ni kiumbe kibaya? Wanawake huwa ni wepesi kusamehe, ila wagumu sana kusahau. Mwanaume ni mgumu sana, ni mwepesi sana kusahau, ila mgumu kusamehe. Hao ndio wanawake na hao ndio wanaume. Kuna falsafa moja inasema usipojifunza dunia haitochoka kukufundisha, na wanadamu hawezi wakakukumbuka kwa kile ulichojifunza, bali wanaweza wakakukumbuka kwa kile ulichoifundisha jamii. Nyinyi ambao mpo darasani na wale ambao wako nje ya darasa hili, ningeomba kufanya ujumbe huyu basi utembee ulimwengu mzima. Tumheshimu sana mwanamke, maana hata Mwenyezi Mungu kumpa uwezo wa kumweka mtoto au binadamu au kiumbe chochote, yani mtu Kuikaa ndani ya tumbo la mwanamke, aliona kwamba ni wao ndio wana sehemu salama. Na sisi wanaume uwezo huo hawakutupa, ikionekana kwamba mwanamke ni tegemezi sana duniani. Hebu jaribu kumweka mwanamke kwenye baadhi ya mambo yako, nina imani kwamba utaweza ukaongoka. Hebu chukua mwanamke umuingize katika masuala ya siasa, anaweza akaongoka. Maana toka ulimwengu uanze mpaka leo wanaochukua usukani wa kuongoza baadhi ya vitu, baadhi ya mambo ni wanaume. Kipi ambacho tumesha kubadilisha? Tuingize wanawake nao kwenye mambo ya uendeshaji wa baadhi ya mambo. Mimi naitwa Baruan Muhenga.
Mhenga, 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 mhenga yo, mhenga, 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 mhenga yo, mhenga, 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 mhenga yo. Heri ya leo kuliko ya jana, wahenga wameshasema.